Kwa hiyo tunapomzungumzia mwanakondoo alikuwa anazungumzwa kwa vitabu hivi nilivyoanza navyo, ni mwanakondoo kwenye zizi la mbuzi au zizi la kondoo. Lakini hii Ufunuo 13:8, huyu ni mwanakondoo mwingine kabisa, kwa sababu huyu alikuwepo tangu kuwekwa misingi ya dunia. Tutakwenda kuona mwanakondoo huyo ambaye aliwekwa tangu misingi ya dunia ni mwanakondoo wa namna gani? Ni mbuzi au ni kondoo au ni nani? Tuendelee mpenzi mtazamaji, hebu twende Petro wa kwanza 1:19. Petro wa kwanza 1:19.
Bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo.
Sasa hapa yule mwanakondoo aliyewekwa tangu misingi ya dunia inawekwa, hii Petro wa kwanza 1:19 inathibitisha kwamba ni Kristo. Sasa huyu Kristo kumbe alichinjwa. Sasa kama alichinjwa, tunamlamlaje? Ni kwa namna gani ambapo Kristo huyu aliyechinjwa tunamla? Sasa Pasaka ya yule mwanakondoo wa kwanza ambayo tulikuwa tunachinja wanyama, tunataka tukaangalie huyu Kristo alipochinjwa, je, tunamla? Ndiye Pasaka? Wakorintho wa kwanza 5:7.
Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Sasa badala ya sadaka ya wanyama, sasa Kristo badala ya sadaka ya mbuzi na kondoo, sasa leo Kristo mwenyewe anajitoa sadaka, yaani Kristo mwenyewe ndiye Pasaka. Sasa kwa maana hiyo hatuna haja tena ya wanyama. Tukifika kanisani, Pasaka yetu, Pasaka wetu ni pale kwenye mwili na damu, mkate na divai vinapogeuzwa vikawa ni mwili wa Kristo, basi ile kwetu ni Pasaka, si wanyama tena. Kwa ukiona yeyote anakuambia habari ya wanyama, ile ilikuwa ni ya Wayahudi. Sasa tuna Pasaka ya Wakristo. Ile Pasaka sikukuu ya Wayahudi, sasa sisi tunayo Pasaka ya Wakristo ambayo tunaipata kwenye Wakorintho wa kwanza 5:7. Mpenzi mtazamaji, na wewe uliyeuliza hili, basi 5:7 Wakorintho wa kwanza ndiyo jibu la Pasaka. Basi mtazamaji, tuko pamoja, tumsifu Yesu Kristo.